Mechi ya kesho ya ndugu zetu manake ndio itakuwa inafungua panzia la mashindano ya kimataifa ya shirikisho, sababu Champions League inaanza leo. Kwa hiyo inafungua panzia la mashindano ya shirikisho. Kwa hiyo kesho ni ngao ya hisani ya shirikisho ya robo finali. Kwa hiyo ngao ya hisani itapigwa pale Tabora, ndugu zetu wataifungua pale. Baada ya pale mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo ni mechi mimi naiona ndani ya pichi itakuwa mechi nyepesi sana, lakini nje ya pichi ni mechi ngumu sana, na ndio maana visanga vingi vinaendelea sasa hizi. Watu wanatishia na amani, kama tukitoa sare wewe familia yako itaenda kuishi baharini, sijui itaenda kuishi wapi. Yaani ni mambo ambayo hata hayaeleweki, lakini mpira unachezwa kwenye pichi. Sidhani kwamba hivi vitisho kama vinakuwa vina faida kwenye mpira wa miguu. Mimi naamini waache muda ufike, wachezaji waingie uwanjani 11 kwa 11 wakapambane ili tuone nani yuko sahihi atapata matokeo. Lakini habari ya vitisho hii ni sehemu tu ya kudhalilisha brand ya vilabu, sababu kama nyuma mwiko ni klabu kubwa. Sasa unapotoa kitisho kwa timu ambayo ndio kwanza na misimu miwili kwenye ligi kuu, ni kudhalilisha brand yenu. Kwa hiyo binafsi mimi niwaambie tu waache hizi habari, wacheze mpira. Na hii ndio maana imesababisha mechi ya tarehe 8 isichezwe, kwa sababu hizi zinajidhihirisha kabisa kwamba wao ndio walisababisha moja kwa moja mechi isichezwe, na ndio maana wameamua kuchapisha mpaka t-shirt. Saizi hizi zinasambaa, saizi watu wananunua. Huu ni uhujumu wa pesa, huu uhujumu uchumi huu. Kwa sababu watu wananunua t-shirt ambayo hazina maana. Huwezi kuvaa t-shirt ambayo imeandikwa hatuchezi mechi. Kwa hiyo umesajili timu kwa ajili ya kucheza mazoezi. Ni upotofu wa uelewa. Kwa hiyo wanaudhalilisha mpira wa Tanzania. Kwa hiyo nadhani waachane na hizi habari. Wa focus kwenye mechi, waende uwanjani wapeleke wachezaji wao 11 na wale wapeleke wanaume 11, tuone baada ya dakika 90 nani anapata matokeo. Mbona Kagera ameenda pale amepata matokeo? Kagera alimtishia nani? Kuna mtu alimtishia Kagera? Si alipata matokeo pale? Na JKT si alipata matokeo pale mwanzo wakati uwanja wao umefungiwa? Ulisikia JKT alimtishia mtu? Kwa hiyo waache vitisho. Eti wao Simba amekuja hapo, mmemwachia kashinda, mkusafiri kwenda Kongo. Sisi tunakuja hapo msende mnakoendaga. Bila hivyo familia yako itaenda kuishi bwawani. Haya sio maneno. Chezeni mpira.
Mnandi, umesema hapo kwenye pichi, matumaini yako mechi unaona kama itakuwa rahisi. Kipi kinachokufanya kuona kwenye pichi mechi itakuwa ni rahisi siku ya kesho?
Mechi ni rahisi kutokana na vikosi vyote viwili, kwa sababu Tabora anataka kwenda kumdhihirishia mwananchi kwamba mimi sijakubahatisha kukupiga kwenye uwanja wako wa nyumbani, na ndio niliokusababisha uhame Chamazi. Unajua Tabora ndio anasababisha ahame Chamazi. Mechi ya Azam lazima kanibahatisha sababu si goli moja tu. Lakini mechi ya Tabora chuma tatu sio bahati. Maana mtu anakuweza. Na ile ilikuwa 3-0 ile. Dakika za jioni walipata goli la kufutia machozi, maana ilikuwa tuondoke. Kwa hiyo binafsi wanataka kwenda kuwadhihirishia kwamba sisi tuliwaweza kwa kuwapiga chuma tatu. Lakini naamini kwa klabu ndogo kumfunga timu kubwa home and away inakuwa ni ngumu sana. Yaani ikitokee tu kwamba kumbahatisha. Kwa hiyo mimi naamini nyuma mwiko kama watakuwa wamejipanga sawa sawa, wana uwezo kwenda kupata matokeo. Lakini kwa hivi vinavyoendelea, basi inawezekana wakaendelea kumpa nafasi Tabora kwenda kupata matokeo. Kama asipopata matokeo ya pointi 3, mimi naamini anaweza kaenda kupata matokeo ya pointi 1. Akipata pointi 1 nyuma mwiko nadhani ataanza kuandamana. Nadhani hatopanda ndege, atarudi kwa baiskeli. Kwa sababu sasa hivi ana hali mbaya sana. Akili yake yote inawaza FA na ligi. Ana mashindano mengine. Lakini Simba sasa hizi tuna mashindano makubwa barani Afrika, lakini bado tuna mashindano mawili hapa nyumbani. Kwa hiyo hata tukitoka kule bado na sisi tunawaza nyumbani tuna mashindano mawili. Wao wakitoka hapa wanawaza mashindano gani? Watavuka.